Una ndugu sawa, mmezaliwa, labda wewe ni msichana, kwenu kuna dada yako mkubwa ama mdogo anakuwa rafiki yako, ila kuna siri nyingine wakati mwingine unaweza usiweze kumwambia.
Ndiyo.
Kuna vitu fulani hivi
Serious. You are very serious.
lakini ukimpata, nakwambia mmeshibana kweli kweli.
Unakuta ule shoga yako, soba yako anakuwa kama ndugu yako. Ndiyo.
Kwa hiyo kuna mengi sana mnazungumza wenyewe.
Na urafiki unaweza kawa hata jinsia tofauti.
Exactly. Kwa hiyo mna bond sana.
Mwanamke na mwanamume mkashibana. Jana nakutana na kaka mmoja hivi. Anaambia, yani kuna mtu alinitambulisha, huyu ni dada, ni kakake na fulani. Mi kwenye kuchimbua chimbua nikaja kujua kumbe ni kakake, sio kwamba ni kwa maana ya ukoo au familia, wametokea tu kijiji kimoja, lakini hapa mjini wameshibana hatari, yeye na mkewe na yeye mwanamke ana mumewe, lakini ni wanasaidiana katika shida na raha, utafikiri wametoka tumbo moja.
Okay. Safi. Asante. Umeona eh? Kwa hiyo ukimpata wewe unashukuru Mungu.
Ndio.
Sasa na pia rafiki, tunaweza tukapata marafiki wazuri au marafiki wabaya.
Ehe.
Lakini sasa huyu utajuaje huyu rafiki huyu sio mtu poa?
Ah, okay.
Umeona eh?
Kwa hiyo leo kwenye RedFlag tunaangalia viashiria vya kwamba huyu niliye naye rafiki.
Ehe. Viashiria au mnafiki.
Ama mkia wa fisi.
Asante. Tupe mama, tupe mama, tupe mama.
Huyu mtu bwana, ya kwanza anakuwa hana siri.
Dalili ya kwanza, kiashiria cha kwanza. Oh, good. Thank you so much.
Ehe, hana siri.
Naweza nikaandika, unaniruhusu?
It's okay, you can write, take notes.
Andika notes, andika notes.
Good.
Hana siri huyu mtu rafiki yangu.
Good.
Tumekaa mi na wewe kama rafiki yangu, kuna mambo tumediscuss. Baada ya pale tu nakwambia
Unaenda kuyakuta mahali. Kama mlisengenya unakutana na masengenyo amemfikia mwenye mlete.
hivi.
Habari ndio hiyo.
Alafu mbaya zaidi, yeye anajitoa katika ule usengenyo wa kumsema mtu.
Kwamba anasema fulani kasema.
Aka we, yeye ndo
Shoga yangu, nakumbuka mimi nilonikuta tulisengenya pamoja tukafanya umbea pamoja, akaenda kuninini, baada ya
ndo
Likakukuta.
shida zake
manake
Habari ndio hiyo.
nikasutwa.
wewe ndo unaenda kupakwa tope.
Kwa hiyo nilifanya maamuzi sahihi kustopisha mambo
Habari ndio hiyo.
Exactly.
yasiendelee. Thank you so much.
Karibu.
Ni hiyo tu kiashiria cha kwanza.
Hapana. Mwenzangu.
Tuende kwenye kiashiria kingine.
Anakuonea wivu.
Good.
Umeona kuna wivu fulani mtu anakuona, anakuenvy, anatamani labda awe kama wewe ama afanye mafanikio uliokuwa nayo na yeye ayapate. Hiyo ni sawa. Huo ni wivu mzuri sana.
Ndio.
Lakini sio wivu wa ndo yale watu na viatu. Kwamba Rita kapata.
Ndio.
Basi yeye huku moyo wake. Nakwambia hivi, yani unamuuma, unamuuma na unamuuma tena,
Unamuuma. Unamkoro nywele zina nini, moyo unamnyongorota kama nywele za Kimasai wanavyosukaga vile Wamasai.
ndio. Umeona eh?
Mama yangu.
Yaani ni bora hata umfuate mtu umwambie jamani, wewe ulitoboaje? Hebu niambie shoga yangu, ulifanyaje ukapata hiki ulichokipata?
Alafu mwenyewe ndo unajiachia kwake.
Wewe dada Deki.
Yaani kila nalokupata unaenda, kumbe anaumia.
Umemwamini unamwagika.
Ndio, anaumia tena kwa ubaya kweli kweli.
Bwana. Huyu anaweza kaenda hata kuroga kwa mganga kienyeji, akutumia kijini.
Ha?
Pengine kashakuroga.
Tena
Kijini mwendo.
Yeah. Tupe kiashiria kingine jamani, mnaandika? Haya, twende.
wanaandika. Ukiwa anakupa ushauri wa kukupoteza na sio wa kukusaidia.
Kiashiria kingine. Oh, hiyo inakuwaje hiyo ushauri wa kupoteza?
Wa kukupoteza. Let's say labda wewe unafanya biashara, sawa eh? Unataka labda kuongeza, kujitanua, kutanua wigo zaidi wa biashara yako. Labda umekuja na wazo, ndugu yangu, hem, naomba unishauri kwenye hii biashara yangu labda ya mkaa, nifanyeje? Iwe izidi kukua, niwe mbunifu, nipate kipato zaidi. Yeye anakuambia, rafiki yangu, si mavumbi. Mavumbi hayo utapata TB.
Shoga mjini hapa kule ukauze mkana ulivyo mzuri.
Eti kweli urembo wote huo.
Mimi mwenyewe lilinikuta siku moja.
Yaani Lita wewe ukauze mkaa.
Kweli Rita.
Mi siku moja jamani, shoga yangu yeye ana sehemu anafanya biashara ya chakula.
Sio kweli.
Nikamuomba, si ni shoga yangu.
Ndio.
Ehe, nikamuomba shoga, naomba nilete vijitambi, wewe unaniuzia uzia hapa. Akasema, hapa bwana, hata usilete tambi, wewe lete viatu, mie makubwa. Pale kuna mzunguko.
Kutoka tambi mpaka viatu.
Eti jamani nisaidieni Yusta. Ananiambia nipeleke viatu wakati ile sehemu yeye anauza chakula.
Viatu.
Sasa mimi napelekaje viatu sehemu ambayo yeye anauza chakula? Shoga yangu umenistua.
Ndo hayo.
Asante kwa hicho kiashiria.
Habari ndio hiyo.
Hata na wakati mwingine anaweza ile biashara na kushawishi wewe usiifanye. Wewe ukiacha tu yeye kaiendea.
Yeye kesho anaenda kufanya.
Allah.
Jamani, hebu fanyeni kuangalia hiyo list ya marafiki zenu. Twende kazi. Nyingine kiashiria.
Nyingine mwenzangu na ya mwisho ni nia ya kupata zaidi yako. Umeona eh? Nia ya kupata zaidi yako. Mmepata mchongo, labda kuna watu mnataka kwenda kuwaone kuhusu biashara ama kuwekeza. Sasa yeye Mmepanga, let's say tunaona wewe mtu kesho ama kesho kutwa ama next week. Yeye sasa atatoka ataenda kuwaona wale bila wewe hata kujua.
Anachokifanya.
Watu ambao appointment ilikuwa nyie yenu wote wawili.
Anakuzunguluka.
Sasa wewe kule unajua anaenda kuongea nini? Anaenda kukuua kiasi gani?
Yaani siku hata haijafika bado.
Yeah, ashatangulia, ameenda kuonana nao.
Anazunguka anaenda kuonana nao.
Alafu akirudi huku, imetokea wewe umejua, ataanza kusema kweli nilienda lakini mimi nilikuwa nakuona kama uko busy sana.
Nyie mambo yanatokea haya.
Ipo.
Nyie mambo yanatokea haya.
Oh.
Sie tunawe tena mikono kama nani? Kama Pilato.
Kama Pilato,
Tumemaliza, asikiae
Na asikie.
Nasikie
Lakini hatudaiwi kwa kweli, tuna sofa letu mbinguni.
Hapana.
Kwa haya tunayoyafanya kwa Watanzania.
Ah, sana
Haya, mbona sofa tunalikuta kwa baba?
Sofa sofa kama sofa.
kweli.